Update kwamba leo nimefanya hiki na hiki, kimekuwa na manufaa gani kwa jamii yako, au mazingira, mabadiliko ya tabia ya nchi yameleta athari.
Ukosefu wa vifaa vya kutendea kazi pamoja na kutokuwa na mashirikiano kati ya wenye kuhifadhi data za mabadiliko ya tabia nchi na waandishi habari imeonekana kuwa ndiyo chanzo cha kutofanya wajibu wao wa kutoripoti habari hizo kwa uweledi na wakati. Ni siku ya pili ya semina na mafunzo ya mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa kwa waandishi habari nchini, ambapo imeonekana kuwa baadhi ya vyombo vya habari kushindwa kutilia maanani suala zima la mabadiliko ya tabia nchi pamoja na wenye kukusanya data kuweza kuzitoa data hizo ambazo zitawafanya waandishi kufanya stori zao kwa uweledi ili jamii iweze kujua umuhimu wa mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa.
Kuandika maneno matupu, nahitaji picha, sina kamera kupigia picha. Kwa hiyo hali duni tulionayo inatukwamisha sisi kuweza kuandika hizi habari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini vile vile kuna internet pia nayo ni gharama, bila ya fedha siwezi kufanya kazi. Nimeshaandika, lakini vipi nitaifikia jamii bila kuwa na internet? Kwa hiyo hichi ni kikwazo kinachotufanya sisi tusiandike. Tunatamani kuandika, lakini tukifikiria hatuna uwezo wa kuufikisha huu ujumbe kwa jamii, basi tunaona bora tuachane nayo. Waruhusu wajumbe waweze kuchangia? Haya. Kitu chengine tumeona ni sisi wenyewe kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Siwezi kuandika kitu ambacho sikifahamu, na nikiandika itakuwa hakileti athari yoyote kwa jamii badala ya kupotosha. Kwa hiyo kutokuwa na uelewa hii imetupelekea sisi kutokuandika hizi taarifa. Endapo tutakuwa tuna uelewa wa kutosha, tutaandika, na hali zetu zinapowezeshwa, taarifa hizi zitaendelea kufika kwa jamii. Kitu chengine, kutokupata data. Yaani hapa ni kuwa na mashirikiano baina ya zile taasisi ambazo sisi zinatakiwa kutupa taarifa sahihi, kutokuwa na mashirikiano nayo mazuri. Unaweza ukienda pale unataka data, kwanza kuka kuna mlolongo, njoo kesho, nenda rudi, njoo baadaye. Akikupa hizo taarifa basi unakuta sio sahihi. Kwa hiyo kutokana na hilo unaweza ukaandika, lakini unaenda kuipotosha jamii kwa sababu unatoa kitu ambacho huna uhakika nacho na sio sahihi.
Jikite yani sasa kwamba nimeamua nikitoka hapa nimeamua sasa nakwenda kuandika habari hizi tu, kwa sababu imetokea kwamba kwenye vyombo vya habari, kwa mfano mhariri kule anasema nenda kaandike, kuna waziri wa afya anakuja, waziri wa elimu anakuja. Kwa hiyo unakuta unaasainiwa kwenda, unaenda kuandika habari zote mchanganyiko mchanganyiko, sio hizo tu.
Habari zitakapoandikwa, sisi tukiziona kwenye magazeti ama kwenye TV tunazichorea michoro, na wakati mwingine habari zingine zinakuwa labda sio sahihi, inawezekana labda kuna zingine zimenyoka, labda zingine sio sahihi. Kwa hiyo kama habari sio sahihi, maana yake automatically nawe mchoraji umepotea. Kwa hiyo nadhani Kani anajitahidi kusema kweli. Mimi nimekuwa nikishirikishwa na Kani kwa muda mrefu. Kwa hiyo ningeshauri kama inawezekana na taasisi zingine ambazo zinahusika na masuala ya climate change kuweza kuwashirikisha hawa wachoraji wakafahamu hii mielekeo ya climate change. Watafanya kazi kubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku tukikosa hizo taarifa, basi kila siku michoro itakuwa ni ya kisiasa siasa tu. Lakini kama tukapata taarifa kama hizi na wachoraji wako wengi na wana platform kubwa na inaweza wakatoa mchango.
Sisi kwenye kundi letu tumejadili yale ambayo ni uhalisia. Kwa hiyo hayakuwa na ugumu sana kwenye kupata hizo pointi ambazo zina challenge ambazo zinakwamisha waandishi wa habari kuripoti habari za mabadiliko ya tabia nchi. Miongoni mwa yale ambayo tumeyajadili, tumeona ni ushirikiano mdogo baina ya taasisi ama mamlaka husika ambazo zinahusika kwenye kutoa data ama taarifa ambazo zinahusu climate change. Inawezekana kwamba mwandishi umejitahidi, umeenda kijijini na ukakutana na hoja ambayo inapaswa kutolewa ufafanuzi, ukarudi kwa mtu mwenye mamlaka akakwambia, akakupa udhuru yoyote ile, akakwambia pengine mimi sio msemaji wa mwisho, au akakwambia kwamba yani akakupa udhuru ambao we mwenyewe kwanza ukifikiria ile haswa ambayo umetoka nao kijijini, then unampigia tena mtu simu, bado kuna majukumu mengine ya kiofisi yanakuhitaji utekeleze kwa wakati huo. Kwa hiyo unakata tamaa na hatimaye hiyo story unaiacha. Kama kuna mwananchi alikupa ushirikiano mzuri wa kutoa hiyo na taarifa ya changamoto za masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, Kwa hiyo unashindwa tena kumpelekea hiyo elimu kutoka kwa expert ama mtu ambaye anahusika kwenye kutoa taarifa. Hiyo nafikiri imeeleweka, eh? Haya. Hoja nyingine ama challenge nyingine ni uelewa mdogo ama elimu ndogo kwa waandishi wa habari kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Sasa itakuwa ni ajabu sana kama wewe mwandishi wa habari unazungumzia kitu ambacho hukielewi. Utakuwa unabwabwaja au unaendeleza zile project. Kwa hiyo naiona kwa sisi ambao tumefika hapa, nafikiri kwangu mimi naona kuna mabadiliko kidogo. Yeah. Kitu kingine ni kukosekana kwa uwezeshaji kwenye kutengeneza hizo story kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Nafikiri first group hapa walieleza kuhusu kipato duni kwa waandishi wa habari, lakini sisi tumeiweka kwenye engo nyingine ya kukosekana kwa uwezeshaji kwa waandishi wa habari, kwamba unataka kufanya jambo fulani, unahitaji kufanya jambo fulani ambalo unaliona kwamba ni la mantiki kwenye upande wa ku raise awareness kwa jamii kuhusu climate change, huku media nayo ina jambo lake, wewe unataka fedha kwa ajili uwezeshaji wowote kwa ajili ya kwenda kucover hiyo story. Kwa hiyo hiyo ni huwezi kufanya hiyo kwa sababu uwezeshaji ni mdogo, au sehemu nyingine uwezeshaji hakuna kabisa. Kama unataka ujigharamie mwenyewe, kama una hela ndio ufanye tena. Kuna watu ambao wanasema kwamba mshahara uje upata umeshaisha. Haya, utapata wapi hela ya kwenda kijijini kwa ajili ya kucover hiyo story? Kwa hiyo kama kungekuwa na uwezeshaji angalau ingekuwa inasaidia. Kitu kingine ni utayari wa waandishi wa habari kwenye kuji-engage, ama tukisema kujihusisha inakuwa imebeba vitu vingi. Unapojihusisha na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, ndio hapo hapo utakuwa una kiu ile ya kupitia makabrasha mbalimbali ambayo yanazungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, sera, sheria, mazingira. Inawezekana kwamba wengine hata sheria ya mazingira pia hatujawahi hata kuiona au hatujawahi kuipitia. Yeah, kwa hiyo kama mwandishi akiwa yuko na utayari huo wa kuengage na masuala ya story za mabadiliko ya tabia nchi, itakuwa ni sehemu mojawapo ya kunyanyua kiwango kikubwa cha kuripoti hizi habari za mabadiliko ya tabia nchi, na hatimaye tunaweza tukafikia ile azma. Tumeona hapa moja kati ya role ambayo inatu guide kama waandishi wa habari kwenye ku raise awareness. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kwa namna hiyo. Kitu kingine ni wahariri kubania story, kwamba mhariri inawezekana kwamba kwa sababu moja ama nyingine anaona kwamba hii habari hii ya mabadiliko ya tabia nchi kwanza ni dude gani. Inawezekana hata yeye mwenyewe pia hataelewi hayo mabadiliko ya tabia nchi, au pengine kuna fungu tayari mezani kwake lipo la story fulani, kwa anaamua kwamba apeleke story hii ya mabadiliko ya tabia nchi inakaa. Sasa sijui kama mwezeshaji tunaruhusiwa kutoa way forward. Yeah, mimi hii hapa naiona kwamba kuna mafunzo fulani tuliwahi kuhudhuria ya Nukta. Kuna waandishi ambao walipewa elimu kuhusiana na masuala ya mazingira, baadaye wakaitwa wahariri pia nao wakapewa huo uelewa, wakapatiwa mafunzo. Kwa hiyo maana ile ilirahisisha kutoa kipaumbele kwenye kuripoti zile story. Yeah, kwa hiyo kama na huku KANI tukifanya kwa namna hiyo, maana ndio tushakuwa familia ya KANI tena. Tukifanya kwa namna hiyo itasaidia kwenye kupunguza hii changamoto ya story kukwama.
Challenge ya kwanza ni kutotosheleza kwa taarifa. Yaani taarifa zinakuwa zinawasilishwa kwa lugha ambayo kidogo si kila mtu ambaye anaweza kuielewa. Mara nyingi wamekuwa wanatumia lugha ya Kiingereza lakini pia lugha za kitaalamu zaidi. Kwa hiyo si kila mtu anaweza akaelewa lugha hizo. Challenge nyingine ni upotoshaji wa taarifa. Waandishi wengi wanakuwa kama tulivyoangalia mfano hapa asubuhi, waandishi wanakuwa hawana ile elimu sahihi ya kuandika zile taarifa. Kwa hiyo Na pia wamekuwa wakiandika matukio zaidi badala ya kuibua vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo anaandika labda maporomoko, vitu kama hivyo ambao anakuwa anamtisha mtu kwa kukosa taaluma ya uandishi sahihi katika engo hiyo. Challenge nyingine ni ugumu wa uelewa. Ni ugumu wa uelewa katika hali za mazingira katika mabadiliko. Kuna mabadiliko mengine ni mabadiliko tabia nchi, lakini wengine anaweza akaona ni swala la kimazingira tu la kawaida bila kujua tunaishi na mabadiliko ya design hiyo kwenye jamii na maisha yetu ya kila siku. Challenge nyingine ni mgongano wa fikra za kisiasa na ushahidi wa kisayansi. Kunakuwa na sera ambazo wanasiasa wanaziimplement, lakini yani zinakinzana na mambo ambayo tunatakiwa kufanya. Kwa mfano hapa ni ukosefu wa imani kwa viwango vya siasa. Yaani vitu vinavyoibuliwa kule ni vya tofauti na sisi tunavyokutana, ni sera zinatubana kama tulivyoelezewa. Kuna baadhi ya sera zinatubana. Unapotaka baadhi ya taarifa wanakuwa hawakupi. Yaani kuna vitu haviruhusu mpaka ufanye process, kitu ambacho kinachelewesha uwasilishaji wa hizi taarifa kwa ngazi za chini. Challenge nyingine ni uwasilishwaji wa taarifa zilizobeba hisia. Watu kwa mfano hapa tulionyeshwa kuna picha zinapigwa hazibebi ile hisia ya mtu unayempelekea ile taarifa. Unapiga tu mradi umepiga, lakini picha yako na taarifa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna changamoto ya design hiyo. Nyingine ni kutokuwa na sera rafiki za upatikanaji wa taarifa na takwimu sahihi. Kama jana hapa tulimuuliza yule alikuwa ana present hapa wa TMA. Kuna vitu vingine alikuwa anatupa process ngumu sana ya kupata taarifa. Kwa hiyo ni challenge nyingine ambayo tunakutana nao, unaambiwa labda lipia, unakuta gharama ni ngumu, unakuta ndo kama mwandishi hivi unatakiwa ulipie hivyo. Yaani ni process mpaka kupata ile taarifa kuja kuandika, it's too late. Lakini pia kuna upungufu wa mali fedha. Mfano wa teknolojia, waandishi tunaripoti kwa kiasi kidogo sana. Sometimes unatakiwa uonyeshe effect ya kile kilichotokea kwa ukubwa. Tunakosa vile vifaa vinavyotakiwa kama drone kuchukua kwa juu ili tuone vizuri kwamba kuna hali gani hapa imetokea, lakini tunakuwa na vifaa ambavyo havisapoti kwa ukubwa kupata hizo taarifa. Kwa hizo ndo challenge tulizoweza kudiscuss kama group.
Hii labda kwenye TV unafungulia kuanzia labda ni habari tofauti tu na maripota mtaani ambao labda naye kule ataenda kuripoti tukio tu fulani lililotokea. Hauwezi kupata human interest au story ambayo inagusa jamii kutoka labda kijijini, labda kuna changamoto fulani ilitokea, labda kina cha maji kimeongezeka labda mkoani Mwanza, labda sehemu fulani, ukaona watu wametoka, labda timu imeenda kule kwenda kukava ile story. Hivi vitu hatuvioni siku hizi, tutaona tu vinavyofanyika ni kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo mimi naona hata ile swala la tunapoongelea swala la ufinyu wa bajeti, pia sisi kama waandishi inabidi pia katika ile swala zima tunapokuwa tunaangalia story zetu mara nyingi zimekava sana maeneo ya mjini. Yaani unafungulia kioo unaangalia muda mwingine TV story ni Dar es Salaam tu. Maeneo mengine hakuna story. Lakini story unakuta huko vijijini ndio huko tunaona mabadiliko ya nchi na yenyewe yanayopata, lakini hatupati huo uhalisia. Mwisho wa siku hatuwaelimishi wale watu. Tumesema leo hii sauti zao zisikike, lakini hatuwafikii. Hatuwafikii kwa sababu gani? Ni hilo swala zima la ufinyu wa
Wakiwasilisha mada kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii pamoja na mazingira, Dr. Doto Kuhenga ni mhadhiri wa mawasiliano na mabadiliko ya tabia nchi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pamoja na Victor Faustin Mzuma ni mwana mazingira na rubani wa ndege nyuki, wanasema.
Tumejitahidi tunafanya mafunzo na waandishi wa habari ambao hasa wanategemewa kuwa ndio msingi na daraja kubwa kuhusu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Na wanatakiwa wafanye nini? Tunajadiliana nao hasa kwamba kwanza wana umuhimu mkubwa sana kwa jamii, kwa maana ya kwamba wao ndio wanaoweza kusaidia kuielimisha jamii na kuifahamisha kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Lakini hasa jukumu lao kubwa ni kuweza kujikita katika kuhakikisha kwamba masuala haya yanahusu maisha ya watu ya kawaida, maisha yao katika shughuli zao za kiuchumi, za kijamii. Na kwa hiyo hii ndio engo au hii ndio mtazamo hasa wanaotakiwa kufuata na kuandika na kuripoti kuhusu habari hizi katika muktadha huo. Wito wetu hasa ni kuwaambia kwamba kwanza, katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kuna fursa.
Kuna fursa kubwa ya kuweza kuisaidia jamii iweze kuokoa maisha na mambo mengine. Lakini jambo jingine ni kwamba wajikite kusoma kuhusu masuala haya ili waweze kuielimisha jamii na kuifahamisha katika namna ambayo inayofaa na namna ambayo imeweza kutoa uelewa unaotakiwa. Lakini kingine ni kwamba waweze kujiunganisha, kuwa connected. Wanapojiunganisha maana yake ni kwamba watasaidiana kuongezeana ujuzi, lakini pia kujua fursa mbalimbali zilizopo, na kwa hiyo kusaidia kwamba jamii zetu ziende hatua moja ambayo ni sawasawa na hatua zilizopigwa katika nchi zingine duniani ambazo zinasaidia hasa katika kupambana au kusaidia watu waweze kuishi na mabadiliko ya tabia nchi kama sehemu ambayo inasaidia maisha ya watu kubadilika na kuweza kupata maendeleo.
Kipekee kabisa kuna umuhimu mkubwa. Tumeona jinsi ambavyo mabadiliko ya hali ya hewa yamekuwa yakisemewa kwa namna tofauti. Kwa hiyo tunaamini kama waandishi wa habari wana sehemu kubwa sana kwenye kuchanganua sehemu zile taarifa ambazo zimetolewa kwa wataalamu, watu wengi, zile taarifa kuzileta kwenye jamii kwa namna tofauti. Kwa hiyo sisi tunapopata nafasi tunaongea na waandishi wa habari ili kuweka urahisi kwamba zile taarifa ambazo zinapelekwa kwa wananchi zinapelekwa kwa namna ambayo wanaielewa, namna ambayo ni rahisi kwa wao, sio tu kuangalia taarifa lakini pia kuchukua hatua kuhusu chochote ambacho kinakuwa kinasemwa, kama ni mabadiliko ya hali ya nchi na vitu vingine, kama ni madhara, kama ni athari na vitu vyote ambavyo vinahusiana na mazingira. Kwa maana ya kwamba wananchi wanahitaji sana kusikia kutoka kwa waandishi wa habari, kujua kwamba ni nini hasa ambacho kinazunguka jamii, kwa sababu wengi wanadhani kwamba mabadiliko ya hali ya nchi ni kwamba ni yanahusiana na labda nchi zingine, kwamba labda sisi kwetu hayapo karibu. Lakini kupitia mafunzo, kupitia waandishi wa habari ndo wanakwenda kuelezea sasa kwamba haya mambo tunayozungumzia ni mambo yanayotuzunguka kila siku, ni shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo kila kazi inayofanyika kwa siku, siku moja, siku mbili, kazi zozote zile zina athari kubwa kwenye kuweka mchango katika mabadiliko ya hali ya nchi. Kikubwa ni kwamba tumekuwa tukiona namna ambavyo taarifa zinakwenda kwenye jamii zinatufikia. Wengi wamekuwa ni wasomaji lakini sio wachukua hatua. Wito wangu kwa waandishi wa habari ni kwamba kwa vitu ambavyo tunaenda kufundisha, kwa mfano umuhimu wa kutumia picha, umuhimu wa kutumia videos, umuhimu wa kutumia teknolojia. Teknolojia imeendelea sana. Kwa hiyo natamani waandishi wa habari, teknolojia inapokuwa inaendelea, wao pia waitumie kwa ajili ya kuendelea kurahisisha zoezi la kufikisha taarifa kwenye jamii. Hiyo itasaidia sana wananchi kuelewa taarifa kwa usahihi, hata zile taarifa ambazo zinakuwa ni ngumu sana, ripoti makubwa, lakini kwa kutumia teknolojia ambazo zipo kwa maana ya akili mnemba na vitu vingine, inasaidia wao kurahisisha zoezi lao la habari, lakini pia kuendelea kujifunza. Sasa hivi kuna elimu zinatolewa sehemu nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu, kuna mashirika, serikali wanatoa kozi nyingi, wanatoa semina nyingi zinazohusiana na watu kuendelea kujifunza na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba waendelee kuwa bora, lakini pia waendelee kusimamia zile taarifa kwa ajili ya kuwafikishia wananchi kitu ambacho kinahitajika kwa wakati.
Labda una wito gani sasa kwa waandaaji wa mafunzo haya ya KANI Tanzania kuweza kuwaendeleza kuwapa mafunzo waandishi wa habari ili wawe wenye kuendelea kuwajuza wananchi, lakini hata kujitolea, lakini hata kuwawezesha wananchi kufika sehemu ambapo wao hawana uwezo wa kufika?
Kwanza hicho walichokifanya ni kizuri, kuwapa uwezo waandishi wa habari hata hao waliopatikana kwa kwanza. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinabidi kifanyike ni kwamba KANI Tanzania ni organization kubwa. Wana uwezo sio tu kuwapa mafunzo hao kutoka sehemu mbalimbali, wanaweza hata kuwafikia wale ambao wako mikoa mingine. Hapa tuko Dar es Salaam, lakini kuna watu wako Mwanza, kuna watu wako Tanga, lakini pia wanaweza pia kuwa capacitate kwa sababu kuna waandishi wa habari ambao ni binafsi, ambao wao hawategemei msaada wowote, hawana mashirika kama waandishi wengine. Kwa hiyo KANI Tanzania wanaweza wakaingiza msaada wao zaidi kuwahamasisha, kuwasaidia hao ambao ni waandishi wa habari wa kujitegemea na wengine kuweza kuaccess technology, kuweza kuaccess fedha kama kuna ambao wanahitaji wa fedha, ili waendelee kufikia hizo taarifa na kuwafikishia watu wengine zaidi hizo.
KANI Tanzania ni taasisi ambayo sio ya kiserikali, imeamua kuwapa taaluma waandishi habari kuhusiana na hali ya hewa pamoja na mabadiliko ya tabia nchi ambayo dunia nzima wanazungumzia kuhusiana na mabadiliko hayo.
Na kwa reality hii hapa na kwa changamoto hizi hapa tulizoziibua, do we think tukitoka hapo nje kutakuwa na mabadiliko? Kuna badiliko lolote tutalifanya baada ya kutoka pale mlangoni? Sisi kama sisi kwanza, starting with you as an individual, kwa changamoto ambazo tumeziibua na changamoto ambazo tumezijadili, Unaweza kufanya chochote kubadilisha mojawapo kuwa fursa. Yes. Naomba mojawapo ambao tunaweza kuiturn into an opportunity, kwa sababu anakuambia kwamba there is a problem, si ndio? Don't take a problem, but turn the problem to become a challenge. And when it's become a challenge, it's become an opportunity. When it's become an opportunity, that is your project to go. Si ndio? That is your project to go. Hakuna. Mimi nawaambia watu siku zote, hela haishuki kutoka mbinguni hata siku moja, si ndio? Hela iko miongoni mwetu, lakini ni vipi naichomoa pesa yako mfukoni mwako? I need to find your weakness point. Kama weakness point yako wewe iko kwingine huko sikujua la nini, mimi najua my strength ni kusali usiku kucha, nifunge novena na nini na nini na nini, nikuombee shida ili uje kwangu mimi nitatue shida zako, nichukue pesa yako. That is a go. Si ndio? Mziba panja anaomba usiku kucha, kesho mwanangu ameniomba hela ya tuition, si ndio? Naomba kesho nipate pesa. Haombi pancha, nipate pesa. Alafu all of a sudden leo unapatia pancha mbele ya ofisi yake. Wanasema mbuzi kafia. Lakini yule jamaa alilala usiku kucha akiwa anafanya nini? Na maombi yake yamejibiwa hajajibiwa? Ombi la mtu linapojibiwa ujue ni changamoto kwako wewe. Mimi ninapoomba kufanikiwa, kumbuka na kuombea wewe kupata shida.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Mbezi Juu zilipo afisi za Kani Tanzania jijini Dar es Salaam, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.